Viongozi wa dini mbalimbali wamejitokeza katika zoezi la uchomaji wa chanjo ya Uviko 19 ili kujikinga na ugonjwa wa corona. Viongozi hao walifika katika kituo cha upigaji wa chanjo hiyo kilichopo hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja majira ya saa 5 za asubuhi, huku wakifuatana na waumini wao. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kupatiwa chanjo hiyo, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Omar Kabi amesema kujitokeza kwao ni kuunga mkono serikali na kuwataka wananchi wake kujitokeza kwa hiari kupata chanjo kwa hiari, kwani dini inampa mtu kipaumbele cha kuendelea kujikinga.
Ni kufuata na kuitikia wito wa serikali ambao kwa unataka wananchi waje kufanya chanjo kwa ajili ya tatizo la corona ili kujikinga na tatizo hili. Na hili ni jambo ambalo kuwa Uislamu au dini habari ya kinga inaipa kipaumbele. Na wanatuambia viongozi wa dini kwamba kujikinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu kujikinga unajiepusha na yale maradhi wenyewe, hauna gharama, lakini ushatibu, lakini ngoja take kufika itakuwa matatizo yashakufika na itabidi tugharimike sana katika kuondoa matatizo ya maradhi yale yaliyokufika.
Aidha, amewataka waumini wote kwenda kufuata kinga hiyo, kwani ugonjwa huo hauna dogo na maradhi hayo yamekuwa yakiambukiza, na wakijikinga wataepuka kupata ugonjwa huo sambamba na kufuata wataalamu wa afya ili taifa liweze kuwa na watu wenye afya bora.
Waislamu tunawaagiza kwamba waje kufuata chanjo wajikinge, kwa sababu ya kuwa tunaambiwa kwamba madaktari wanatuambia kwamba hii chanjo hii ni kinga ya kuzuia maradhi ya corona. Kwa hivyo na maradhi ya corona tunajua matatizo lake kwamba ikimfika mtu hayana dogo, yana matatizo makubwa na yanaambukiza. Kwa hivyo kujikinga na tatizo la corona miongoni mwa mambo ambayo kwa yanatakiwa Waislamu wafike ni kujikinga na maradhi ya corona na kwa njia zote ambazo kuwa zile ambazo kuwa zimewekewa.
Naye Father Anselmo Mwangamba kutoka parokia Kitope Zanzibar amesema ameona umuhimu wa chanjo na ndio akajitokeza kwenda kupiga chanjo hiyo na kuishukuru serikali kuweka chanjo hiyo.
Wote tuchanje wanao kuwa tayari, kama tulivyoambiwa na Wizara ya Afya na viongozi wetu kwamba anayetaka. Kwa hiyo naomba sana wote tuchanje. Wazungu wanasema prevention is better than cure. Kwa hiyo tuchukue hatua, tuchukue tahadhari popote pale tulipo.
Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar Hassan Othman Ngwali amesema kuwa kwa upande wake amechanja chanjo ya Johnson Johnson na kuwataka watu kujiepusha na uvumi, kwani madaktari hawajasema kuwa chanjo hiyo haifai kwa mwanadamu, ambapo badala yake wamekuwa wakiwachanja ili kujiepusha na ugonjwa wa corona.
Tumechanja muda huu ile Johnson Johnson. Daktari waliothibitisha hivyo basi tunaweza kuwafata, lakini kama si daktari wa kumfata katika hili ni daktari, na daktari wametuambia ni salama na ni kinga, kwa hivyo tunakubali kwamba ni kinga.
Kwa upande wake, katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema dini ya Kiislamu inawahimiza waumini wake kuendelea kuchukua tahadhari, ambapo kuchanjwa huko ni moja ya kuchukua tahadhari ya ugonjwa.
Dini yetu inatutaka tuchukue tahadhari. Mwenyezi Mungu amesema wahudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Kwa hivyo hii ni moja kati ya tahadhari ambayo sisi tunachukua kwamba ni kuchanja. Lakini pamoja kwamba kuchanja huku ni kwa hiari kama ilivyokwisha elezwa kwamba tunachanja kwa hiari, lakini vile vile pasitokezee hiari ya mwingine kumwambukiza mtu mwingine, kwa sababu maradhi haya jaiha kama ilivyokwisha kuelezwa kwamba ni maradhi yenye kuambukiza. Kwa hivyo pamoja kuwa ni hiari, lakini pia isitokezee kuambukizana, madhara kupiana, la dharara wala dhirara, mtu asijidhuru yeye mwenyewe wala asimdhuru mwingine.
Viongozi hao waliongozwa na Mufti wa Zanzibar Sheikh Omar Kabi, ambapo walipata kuchoma chanjo ya Johnson Johnson. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.